Zipo beat ambazo zina miondoko ya kubang, lakini kinachoimba ndani kikufanya ubang, kinakufanya urelax.
Tofauti.
Lakini beat ukisikia sasa ina bang, inakufanya bang.
Sasa Tiger. Beat tu ya beat.
Sasa nakuja kwenye swali lako kwamba hizo mimi napendaga kutoa nyimbo ambazo kidogo zinakuwa kuna something you gain, unajua?
Aha. Yeah.
Kuna message unapata. Sasa hizo beat huwa zinaniruhusu zaidi mimi kutoa kile nilicho nacho kuliko beat zingine ambazo zinanifanya labda nikizisikia zinanituma tu nifanye mtu afurahi tu, unajua zile.
Aha. Yeah.
Sasa mimi sipo sana kuburudisha in that way, though muziki wangu una burudani ndani, ila 50-50, unajua.
Ngoja tusikilize kwanza first track right now. Kuna track ambayo nimesikia hapa. Kuna nyimbo ambayo ushatoa inaitwa Is Not Enough.
For real.
Ni kwa nini usema is not enough maana yake kwa Kiswahili kwamba
Haitoshi.
Bado haijatosha.
haitoshi?
Bado toshi.
Tuambie kwa nini umeandika mpaka unaandika title is not enough.
Well, nilichofikiria kikubwa ni kwamba it's not enough, ni kwamba unajua katika hizi maisha ambayo tumepitia tofauti tofauti, kuna vitu ambazo unaweza kupitia ukafika mahali watu wakahisi, sasa hivi jamani, ningekuwa na maisha kama mshikaji pale labda ingekuwa poa sana, unajua. Kwa hiyo kuna sometimes hivi hivi nikaja kupiga mahesabu kwamba kuna muda unapata pesa, unajua. Unakosa, labda tuseme na 1 million.
Yeah.
Lakini sasa nafikiria ndio na hela, lakini hivi kweli mimi ndo na hela kuliko watu wote?
Subutu.
Bado haitoshi.
Bado haitoshi.
Kuna muda pia hauna. Ndio sina, lakini kweli mimi ndo sina kuliko watu wote kabisa.
Thubutu.
So it's not enough, ikaja hapo, unajua.
Yeah. Bwana umetisha sana, nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Nyimbo yako ambayo tutakucheza ni Is Not Enough, right?
Yeah.
Hebu tupite na mistari kidogo, It's Not Enough.
Okay,
Au unaweza ukatembea kwenye beat maana iko kama crack beat.
Yes. No, that's hardcore hip hop.
haiendani bado. Okay, hiyo verse ya kwanza inasema kwamba it's not enough when you live like this. It's not enough unavomweka ibilisi. It's not enough unavokuwa huna upendo. Let's do it, man.
Yeah.
Okay, DJ Mbu.
DJ Mbu, do you know what DJ Mbu? Give the dropping bomb, the second bomb, the third bomb from the interview, the second bomb, right?
Hata usipagawe wakimute, it's not enough.
From the interview. So just drop bomb is not enough.
Mungu yuko nawe, kaza buti, it's not enough. Hata usipagawe wakimute, it's not enough. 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 It's not enough.
Yeah, check it out.
It's not enough.
Yeah. It's not enough when you live like this. It's not enough unavomweka ibilisi. It's not enough unavyokuwa huna upendo. Kumbe
Latifa. Hivyo ndo nataka.
Ametembea.
bwana unacheki ma series, wewe unataka mikanda kanda, kubali
Anazima kwa sababu yako.
Nasikia baridi.
mtoto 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 kwa mama akui, mtoto kwa mama akui, hakuna rafiki, hakuna adui, sawa unijui na Yesu mjui.
Jesus Christ.
Ha? Na Yesu mjui.
It's not enough.
Nigga.
Mungu yuko nawe, kaza buti, it's not enough. Hata usipagawe wakimute, it's not enough. Mungu yuko nawe, kaza buti, it's not enough. Hata usipagawe wakimute, it's not enough.
Tisa Bin Laden.
It's not enough.
Yeah.
It's not enough.
Nikiamua kukata na wakata, nikiamua kuchapa na wachapa, nikiamua kurap na pasuka nasema basi. Mizuka napanda bila nyasi. Rusha kila nafsi natamba bila wasi.
It's not enough on the body.
Naso leo na kesho, kesho kutwa niwe bosi. Sitaki losi, namtaka sependa noti kuepuka mikosi, nalenga nikirusha sikosi. Japo snitch wanadisi wanaongea, sisi hatudisi on air, tuko peace everywhere. Hatuna matata, yes, hakuna mashaka, tunachotaka kurusha paka kuvuka mipaka. Kuwa hapa tu bado haitoshi, bado tuna force komando. Nipo ndani ya chumba cha mitambo, nipo gado ka roboti.
It's not enough.
Rado, usiulize hii ndo ripoti.
Mungu yuko nawe, kaza buti, it's not enough. Hata usipagawe wakimute, it's not enough. Mungu yuko nawe, kaza buti, it's not enough. Hata usipagawe wakimute, it's not enough. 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 It's not enough.
Yeah.
It's not enough.
Oh yeah.
It's not enough.
It's not enough. Mungu bado yuko na wewe, so usikate tamaa na maisha sio magumu, it's not enough, right?
Yeah. Yeah.
Aha, mambo ni poa sana. Tunarudi kwenye Session Years, right? It's bonge la song, right?
Yeah. Hey, yeah.
Yeah, part of the Clan King.
Aha. Bana Tiger, na nakuuliza swali pia, napenda nikuulize swali ambalo nilimuuliza pia Kiss Kid.
Okay.
Mlikuwa mnafanya crew wewe na Kiss Kid na mlikuwa mna match sana, mnafanya fresh sana.
For sure.
Kitu gani kiliweza kuwaweka tofauti wewe na Kiss Kid?
First of all nisiseme tuko tofauti kwa sababu mpaka sasa hivi recently tuna project.
Yeah. Aha.
Unajua ambayo tumefanya haina hata miezi mitatu.
Wewe na nanilie.
Kiss Kid.
Nasikia mbwa anaigusa hapo.
Yeah, something like that. Unajua ni moja project ambayo ni kali. Unajua mimi combination yangu na Kiss Kid huwa ina sound kitu fulani kizuri ambacho kwa mfano
Ah. Yeah. Nilimwambia pia Kiss Kid.
tulivyotoa Kigoma Stand Up kama ulivyosema mwanzo kama ni moja ya ngoma ambayo imetrend sana.
Yeah.
For real na mimi nakubali.
Yeah, ilirun sana.
Ngoma nimeifanya mimi Kigoma, lakini niliwahi kukutana nayo Moshi.
Aha. Ah, yeah.
Alafu ipo club moja tu inaitwa Greenfield ipo Moshi.
Yeah.
Club iko gorofani juu hivi, alafu hiyo club DJ anapokuwa na mix kuna screen pale club nini kwa kama ngoma na video na play.
Yeah. Ah.
You can't imagine nilikuwa niko mle ndani simfahamu mtu, lakini nikaona ngoma inacheza na namfahamu.
Mm.
Mpaka nikamfuata DJ nikamwambia unamjua hapa msanii huyu? Akasema ah, mimi simjui, nimechukua tu mtandaoni huko unajua.
Ah.
Ah.
Na video alifanya Grey ile.
Lakini nikaona yes, for real.
Production Grey, video Grey Bakuza.
You see? Kuna mtu mpaka ananiambia imefikia tu mpaka asikie original version of French Montana, anasikia hii ya Kigoma Stand Up kwa sababu kwanza namrahisishia ni Kiswahili.
Yeah.
You see?
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ilifika mbali. Sasa combination ya mimi na Kiss Kid ilikuwa nzuri, lakini by that time tunakutana na Kiss Kid, unajua mimi nilikuwa nipo college 2015.
Yeah.
Sasa by that time na Kiss Kid pia alikuwa ndo yupo college pia. So tukakutana kama likizo hivi.
Yeah.
Kila mmoja akamkubali mwenzake, so tukafanya kitu kaitika. Sasa baada ya project kila mtu anarudi college na nini unajua.
Shule yake hapo.
Baada ya pale tena nikamaliza college, ndo mambo kama hivi ya kazi na nini unajua.
Yeah.
Lakini as long as K-Town is my hood na nini, tuko K-Town kama tunakutana, so kama tukipata chance ya kukutana hakuna kinachoshindikana.
Yeah.
Kama hivi tumekutana 2 months back and the shit was here, man.
Asante sana, tuna muda umetupa mkono right now.
Yeah.
Nataka waambie unapatikana wapi, majina yako na kwenye mtandao unapatikana kama nani. Alafu tunafunga kwa Makwara Bay Studio kwa upande wa interview.
Okay.
Yeah, time out.
Kwa upande wa social networks kuanzia Facebook unapatikana kwa jina la Prince Tygah, yani TYGAH.
Aha.
Mm.
Yeah. Alafu Instagram unapatikana kwa unaandika TYGAH and Tiger underscore Ndaro.